Huo jeshi la polisi limethibitisha kufukuzwa kazi kwa askari wake watatu mkoani Kigoma baada ya kubainika kuzusha na kueneza taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii, kitendo ambacho ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi. Kamanda polisi mkoa wa Geita ACP Ferdinand Mtui amewataja askari waliotenda kosa hilo Agosti mwaka huu kuwa ni Corporal Johnson, Private Constable Justin na WP Messi. Richard Katunka na habari kamili.
Katika kikao chake na waandishi wa habari ofisini kwake, Kamanda Mtui amesema hatua za askari hao kuzusha habari za uongo katika mitandao ya kijamii si tu ni kiuka maadili ya kazi yao, bali pia ni jambo sikubalika kisheria.
Na hili tukio lilitokea mwezi wa 8 mwaka huu. Taratibu za kuwashtaki ziliendelea na ilipofika tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2015 ilionekana mashtaka yao yalifikia mwishoni, nikaonekana kutokana na ukubwa wa kosa ambalo walikuwa wamefanya wanastahili kufukuzwa kazi. Waliofukuzwa kazi pia wamepewa haki ya kukata rufaa na wameshakata rufaa.
Aidha, katika tukio jingine, jeshi hilo linamshikilia na kumhoji mkazi mmoja wa kijiji na kata ya Kasanda wilayani Kakonko, Mesha Kimtondo, kwa kutwa kinyume cha sheria akiwa na meno mawili ya tembo na risasi 32 za bunduki aina ya CMG.
Akiwa amefunga kwenye mfuko wa sandarusi, kitu ambacho ni kinyume na cha sheria. Wito wangu pia kwa wananchi ni kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, kwa sababu kama tunavyojua hizo risasi sio kwamba zimetengenezwa kama urembo, zinatengenezwa kwa ajili ya kudhuru binadamu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaisihi wananchi wanaopata taarifa zinazohusiana na silaha watoe taarifa mara moja kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Katika tukio jingine la kusikitisha, mtoto mdogo wa kike amekutwa amekufa baada ya kubakwa na watu wasiojulikana.
Baada ya kubakwa na kuziba mdomo na pua, hivyo kukosa pumzi na kupelekea kifo chake. Katika eneo la tukio ilikuwa ni mita 200 kutoka nyumbani kwake mpaka hapo mwili wake ulipokutwa. Lakini pia katika inavyoonekana ni kwamba alibakwa kwenye nyumba, hiyo nyumba ina uzio. Kwa hiyo baada ya kumbaka wakawa wamemtoa, wakawa wamemweka nje ya ule uzio. Na mpaka sasa hivi kuna mtu mmoja anashikiliwa kwa ajili ya kutaka kujua sababu za kumuua huyo mtoto. Lakini mtoto alibakwa na katika kumbaka huyo mtu alikuwa amemziba mdomo na pua.
Vitendo vya uhalifu mkoani Kigoma vimeendelea kukithiri huku wananchi wakiendelea kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu. Richard Katunka, Star TV.